Mtu anatakiwa aseme ili awe huru. Mtu anatakiwa aseme ili awe huru.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyu. Huyu Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Kwa hiyo yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, una
Inakuwaje mzee?
Inakuwa bila kumwagilia, naamini inakuwa tu kwa nguvu ya mbolea na kwa jitihada za Mwenyezi Mungu, lakini kiafya niko poa na Mungu ananisaidia, naendelea kuwa salama ili kuendeleza gurudumu vile inavyostahili.
Before unatoa hizo filamu zako, mashabiki wako wengi walikuwa ni watu wazima fulani. Vijana walikuwa wanaona kama Madebe anatuzingua hivi, lakini kadri siku unavyozidi kwenda umewateka watu sana, baadhi ya series zako kama Matusi na nyingi tofauti tofauti. Unaona jamii sasa ishakuwa na kumhitaji Madebe zaidi?
Kwa sasa hivi naona nahitajika sana na ndio maana nimechelewa kidogo kutengeneza filamu sasa hivi. Najipanga, unajua mambo mazuri hayahitaji haraka. Yaani ni bora kutoa moja ambayo ina mantiki kitaifa kuliko kutoa 100 ambazo hazina mantiki yoyote katika hili taifa. Na hii kusema kwamba mwanzo nilikuwa na dili na wazee kwa sababu nilikuwa naamini kwamba watu wakubwa ndio wanakaa na watoto zao na vijana zao kuwafundisha busara na hekima jinsi zinavyoendelea. Kwa hiyo nikadili kwanza na baba zao. Baada ya kuona hiki kizazi kimeondoka, ndo nikatengeneza filamu ambazo zinagusa moja kwa moja kuhusiana na wao ili na wao wawe mashabiki zangu. Kwa sababu ilivyo ni kwamba ikitokea siku samaki akaachwa na maji, basi hatuweza kurudi mpaka maji yamfuate.
Sawa. Kipindi inatoka Nabii Mswahili season 1, watu wengi walishtuka. Baada ya kuisha wakahofu kama Madebe uliotea hivi hivi, wakawa wanasubiri jiwe jingine, lakini kadri ulivyokuja umekuwa na mawe mengi sana. Nataka ugumu ulikuwaje kutoa filamu kali kumzidi Nabii Mswahili?
Ugumu ni kwamba unajua hizi filamu zote ukizitazama, mimi nachakata, naandika, natengeneza semi, yani natumia muda mwingi sana kutengeneza filamu. Vile vile natafuta watu, tunabishana, lakini tunabishana katika maeneo ya Kiswahili zaidi. Umenielewa sijui, yani Kitanzania zaidi. Kwa hiyo nilivyotengeneza Nabii Mswahili, Nabii Mswahili chimbuko lake lilikuwa inaitwa Kasumba. Lakini ilivyoonekana kuna hoja nyingi zinasumbua serikali, yani tukaanza kukubishana bishana, ikaonekana kama kuna changamoto kidogo katika ule mwandazimu jinsi anavyofasiri yani vitu. Yani kwa mfano mtu anaposema tafasiri halisi ya mwalimu ni mwanafunzi aliyefeli. Sasa hii kidogo walimu wengi wako katika ngazi ya kiserikali wanaanza kukutafasiri tofauti, unaanza kuingia katika wakati mgumu. Ndio nikaileta Nabii Mswahili. Baada ya hapo nikatengeneza filamu nyingine ambazo nitagusa kila maeneo. Na hata sasa hivi nimesimama, mimi napenda sana kuunda vijana waweze kufanya kazi iliyo bora. Yaani naunda wasanii wapi. Kwa hiyo mchakato huu ulihitaji muda. Na mpaka sasa hivi nafikiria kufanya back to back ili kutoa, lakini muda unanikataza. Ila kutoka katika Nabii Mswahili kutengeneza filamu nzuri zaidi ni mafikirio, kwa sababu unakiangalia ulichokifanya alafu unafanya usichokiona.
Sawa, tumeona unawasaidia wasanii wengi sana. Tunataka tufahamu issue ya mikataba, sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la mikataba. Kuna baadhi ya wasanii wanalipishwa milioni 500, milioni 600. Wanahisi kama wameonewa vile kulipa hizo fedha, wakisahau kwamba nyuma walisaini mikataba ya kufanya kazi na kampuni. Kwako Madebe, wasanii wako mnaishia vipi? Unawasaidia ama kuna mikataba ambayo ukitoka lazima unilipe?
Mikataba, unajua mikataba ni makubaliano na kazi mbaya ukiwa nayo. Unajua wasanii hawa kwa mfano kama hawa ambao hawajatoka wanahitaji kupiga hatua, wana mbinu nyingi sana za kutaka waingie katika industry. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mkataba ambao unakufavor, na kuna watu wengine wanaweza kutengeneza mkataba ambao utamfanya yeye sijui nisemeje, yani umtangaze. Kwa hiyo mikataba, tunafanya mikataba. Mikataba ni maliziano kwamba utafanya hivi kwa sababu hizi hizi, inawezekana bwana, inawezekana. Ni maliziano. Kwa hiyo tunafanya mikataba na bado haitoshi. Lengo kuu ni mtu auze sanaa yake. Unajua sisi tumetoka mbali sana tangu enzi za shirikisho. Tumefanya sanaa hii tangu mwaka 2002. Kwa hiyo tunajua zamani kwanza kukuwa na masuala ya fedha. Haya masuala ya fedha yamekuja katika kipindi cha digital.
Manake kila kitu ni biashara, kila kitu ni content. Ndio maana hata ndani sasa hivi wengi wanajadili kuhusiana na media, kwa sababu media inafika hatua inakuagiza tu mtu njoo, aujui unapata wapi nauli media. Yani ni namna gani watu waliona kwamba media sasa zimeona tayari wao ndo top kuliko wasanii. Ndio maana mimi nakaa Chanika, unaniita Mbezi, njoo bwana na interview kesho, afu naishia hapo. Alafu nisipokuja inakuwa habari hiyo, hujaniuliza nauli napata wapi, hujaniuliza nikija hapo na waste time kutoka asubuhi, unasema mimi nakutangaza. Inawezekana sasa mimi sijatoka kwa media yako, nimetoka kwa jitihada zangu binafsi. Ndio maana nasema hata hizi social media zimekuja kutibia haya mambo. Umeelewa sijui? Inafika hatua msanii anakwenda kwenye interview, familia inakufa njaa. Anaanza sasa kukutana na mgogoro, yule yule aliyemchelewesha hapa ili familia isiishi, anaifuata tena na habari hiyo ya familia ambayo inakufa njaa. Kwa hiyo ukitazama hizi kimtazamo katika akili ya kawaida tu, ndio maana wakikaa katika vikao wengi wanajadili haya, katika vikao ambavyo ni nyeti sana, wanajadili haya mambo. Hawa kwa nini wao wasipige hatua wao wenyewe wakamfuata mtu ili kumuona, kwa sababu ni muda unaweza. Kwa hiyo haya masuala ya mikataba, mara nyingi mtu kabla hajapiga hatua haoni kama kuna mkataba pale, ila akipiga hatua ndio nakutana na mikataba. Kwa mfano kama mimi kwanza naanza mtu kumtreat ili kumjenga kisaikolojia kwamba tunachoenda kukifanya huenda kina biashara baadaye, maana sababu muda mwingi sana unaweza ukawa unajitoa, unajua. Kwa hiyo hii swala la mikataba mimi naona ni changamoto kutokana na watu wenyewe katika kutoka, wakishatoka sasa ndo wanakuwa na hizo feelings za aina hiyo.
Sawa, na umesema kwamba mkataba, je, kuna msanii akitaka kutoka katika kampuni ya Madebe anatakiwa kumlipa Madebe kiasi gani? Kwa maana tunaona watu wanaenda mahakamani, kesi kubwa, mwingine mpaka watu wanalia, kwa maana wanaona kama kile kiasi ambacho anaambiwa atoe akiustahiki yeye kutoa.
Sasa hiyo ni mambo yangu mimi ya kampuni yangu. Kwa sababu mimi muda si mrefu nita introduce kampuni nyingine. Unajua tukiacha LP Media tuna kampuni ambayo imefanya jambo kubwa sana ambayo chini yake ilikuwa ni mimi na mke wangu. Tulifanya hii kitu na imetrendi sana, imepiga hatua. Kwa hiyo tutataka kuintroduce sasa rasmi sasa kwa wadau. Kwa hiyo tuna namna yetu ya kuenda. Sio kila kitu lazima tuweke wazi.
Ikitokea Madebe umemsaidia mtu kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, unaweza ukakaa kwenye media kama hivi ukaamua kumtangaza, bwana mimi nilimsaidia mtu fulani, bila mimi asingefika eneo fulani.
Hapana, mimi napenda kwamba kwanza mimi napenda mtu nikimsaidia ikifika hatua anitukane tu, aniseme, nione sina maana, anitafutie namna ya kunikwamisha, kwa sababu ile hali mimi inanipa changamoto ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi huwaga napendaga hivyo. Ndio maana muda mwingine naona vingi sana vinaendelea katika mtandao kupitia wasanii wangu na watendaji wangu. Watu wanavizungumza kwa siri, lakini mimi mwenyewe vinanikuta. Kwa hiyo
Ngoja niliweke sawa tu ile swali kwa sababu unaona ndugu yangu anazunguka sana. Tuwataje tu. Tunamwona Harmonize pia juzi kuhusiana na mambo ya mikataba kuhusiana na WCB alipotoka na kulipishwa. Kwa aliposhuka hapa alipotoka USA ameshuka kuja Tanzania akawa amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na hiyo mikataba. Ndio swala ambalo anazungumzia hapo ndugu yangu. Hili swala wewe umelionaje na umelipokeaje? Mtu analalamika kuhusiana na mambo ya mikataba kulipishwa milioni 600.
Sasa hayo ni matatizo ambayo yapo. Inawezekana solution. Unajua sasa hivi kila kitu kinakuwa habari. Kwa hiyo yeye manake inawezekana imemkwaza. Lazima aseme. Mtu anatakiwa aseme ili awe huru. Kwa hiyo yeye aliona kama hili ni tatizo, inawezekana upande wa pili aliona ile jambo ni sawa. Kwa hiyo kwake ni tatizo. Kwa hiyo ameona kwamba eneo la kuongelea ni hili. Kwa hiyo kila mmoja atatafakari the way yeye anavyoona. Kama ukiona ni sawa kufanywa vile sawa, kama ukiona si sawa si sawa. Kwa hiyo yeye kutema nyongo manake itamfanya aishi huru zaidi. Kinachokukwamisha kitakuua kwenye dunia. Yaani ukihifadhi kitu kitakuua, ndio Mungu anasema, kwa sababu Mungu anakupitisha katika changamoto ili kuyaona mafanikio. Sasa kuna changamoto ukizihifadhi, Mungu anakuondoa hilo eneo ili ukajibu hayo majibu ya kwa nini ulihifadhi changamoto, mimi nilizipitisha kupitia kwako. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza katika upande wa audio huko ni tofauti na sisi filamu. Sisi filamu tuko tofauti. Ndio maana unaona watu wa muziki hawaitwi wadau. Ifike hatua na nyinyi watu wa media sasa tutafasiri wadau ni watu wa aina gani? Ni watu rasmi katika nchi au wadau ni nani? Tukipata hiyo thimu ya hawa wadau ndo tutaona tofauti kati ya mziki na maigizo. Sisi tunaitwa wadau tu. Kwa hiyo
Sisi katika hilo swala labda kuna mtu ambaye amenyonywa mpaka mtu anakuwa na mnyonyaji.
sasa mimi sio mwanasheria sasa. Hapo mimi niulize mambo yangu.
Sawa. Tumeona tunaelekea katika msimu wa tuzo, tunaweza tukauita hivyo. Tunaona sasa hivi tunaelekea katika msimu wa tuzo. Maoni yako na jicho lako linaonaje kuelekea tuzo hizi?
Mimi nasubiri tuzo ziishe niseme. Nasubiri tuzo, tusiharibu biashara ya watu kwanza. Kwa sababu katika tuzo fuatilieni, imesemekana kwamba sisi hatujawahi kufanya filamu ya Kitanzania.
Ndio.
Sisi hatujawahi kufanya filamu ya Kitanzania. Sisi.
Imekuja kutokana tunaona filamu nyingi tuna copy.
Yani sisi tunaonekana sasa una mention wote. Yani hatujawahi yani sasa hii ngoja nikupe ni siri moja. Ngoja nikupe ni sifa ya profesa. Profesa kwenye dunia sasa hivi anasimama kama mfanyabiashara kwa njia ya elimu. Lakini maprofesa tulionao Tanzania 90% sio wagunduzi, ni wahifadhi CV kwamba mimi ni profesa. Umeelewa sijui? Sasa hivi vitu vinahitaji utafiti, vinahitaji uzoefu. Ndio maana dunia hii ya sasa hivi ni uzoefu uzoefu tu. Umeelewa? Kwa sababu uzoefu unahitajika sana. Sasa profesa ana uwezo wa kusoma akasema, akaandika bango kubwa kwamba mkaa safi unapatikana hapa. Katika mazingira yetu sisi mkaa ukiushika unachafuka. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi niseme tu hizi tuzo ni za serikali. Mimi naunga mkono hizi tuzo. Ingawa mimi kuna vitu vimenikwaza, tuache tuzo ziende kwanza. Tuache tuzo ziende. Tupongeze wale watu waliothubutu. Itafika hatua tutaeleweshana, tutaenda sawa tu. Hizi ni tuzo na zitakuwepo nyingi tu. Yeah. Lakini mtu ukisoma sana tunasema kitu kimoja ni kwamba usilewe na elimu, nenda kasambaze CV.
Hivi Madebe, ukiona wasanii wa Bongo Flava wanaingia katika movie na wanafanya vizuri sana, inakuongezea kitu gani?
Amira iniongezee kitu. Mimi naamini hata sasa hivi kutakuwa na watu wa ajabu wataingizwa kwenye filamu. Yaani filamu sisi ni wadau. Kwa the way hakuna talent, yani ukiwa hata mtu wa ovyo, watu wa ovyo wengi walikuwa katika filamu na maproducer wakubwa waliwaseti wakawaweka kwa sababu ya umaarufu wao. Tunauza sasa hivi ni umaarufu. Hatuuzi content bora, tunauza umaarufu.
Umaarufu. Bwana, tuseme asante kidogo.
Asanteni sana ndugu zangu. Karibuni sana Temeke. Mtu anatakiwa aseme ili awe huru. Mtu anatakiwa aseme ili awe huru.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyo. Huyo Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Wewe yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.